Falsafa ya pesa inavyowatofautisha maskini na matajiri. Falsafa ya pesa inavyowatofautisha maskini na matajiri. Hiyo ndo mada kuu ya leo hapa Norbypol TV. Tunaenda kuangalia falsafa ya pesa inavyotofautisha maskini na matajiri. Ni mada moja nzuri sana na ni mada ambayo naamini wewe ukifuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho basi utajifunza vitu vingi sana. Mwisho wa video hii kuna mchongo au kuna dili fulani ambayo nataka nikupe ambalo naamini kupitia falsafa hii itakusaidia sana kuweza kufanikiwa maishani au kuweza kuwa na ile hali ya kuwa na mafanikio kwenye upande wa kifedha. Kwa nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza falsafa hii na uweze kusikilizia huo mchongo ambao nataka nikupe mwisho wa video hii. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe uguse button subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Falsafa ya pesa inavyowatofautisha maskini na matajiri. Unajua kwenye safari ya mafanikio kuna kuwa na falsafa ambayo inaongoza watu kuweza kufikia mafanikio makubwa sana ya kifedha. Na ndio falsafa hii ambayo inatofautisha watu wengine kuwa matajiri na wengine kuwa maskini. Leo hii kuna watu ambao ni matajiri sana kwenye upande wa kifedha na wengine ni maskini sana. Kwa hiyo kupitia falsafa hii sasa ndio inaotofautisha watu hawa. Ngoja nianze na watu ambao ni matajiri au ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana ya kifedha. Watu hawa wana falsafa moja, na falsafa yao ni kwamba wanapopata fedha basi lengo lao la kwanza au jambo lao la kwanza ni kuweka uwekezaji. Yaani ile pesa wanaitenga kwenye uwekezaji. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu pesa inayobakia wanaifanyia matumizi mengine ya kawaida kabisa. Nishawahi kuzungumza kwenye video zangu zilizopita kwamba pesa mara nyingi huwa haibaki. Yaani unaposema unachukua fedha unaitumia, itakayobaki ndio uweke kwenye uwekezaji, basi utakuwa umekosea sana. Mara nyingi fedha haina tabia ya kubaki. Kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye upande wa kifedha au watu ambao ni matajiri, jambo la kwanza ambao wanalifanya wakipata fedha, kwanza wanafanya uwekezaji, alafu ila unaobakia kidogo basi ndio kwa ajili ya matumizi mengine ambayo ni ya kawaida sana. Hawa watu hata kama pesa ikiwa ni ndogo kiasi vipi, hata kama pesa ikiwa ni kiasi kidogo sana, jambo la kwanza ambalo wanaliamini ni uwekezaji kwanza, alafu masuala mengine yatafuatia baadaye. Lakini hii ipo tofauti kidogo kwa watu ambao hawajafanikiwa. Wao wanaamini kwenye kutumia kwanza, kitakachobakia ndio wanafanya uwekezaji. Kwa hiyo watu ambao hawajafanikiwa falsafa yao ni moja tu, wanawaza sana matumizi kuliko nini? Kuliko uwekezaji. Sasa hii ndio maana ndio inawatofautisha watu hawa matajiri na maskini. Ndio maana nasemaga kwamba matajiri atabaki kuwa matajiri na maskini wataendelea kuwa maskini, kwa sababu falsafa hii inawatofautisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa unatamani leo hii na wewe ukawa ni mtu ambaye unatamani kuwa na mafanikio ya kifedha kwa kuweza kutumia falsafa hii ya kuanza kuweka uwekezaji kwanza, alafu matumizi mengine baadaye. Lakini ukiwa na matumizi kwanza na uwekezaji baadaye, basi utaendelea kuwa maskini maisha yako yote. Sasa natamani nikupe mchongo fulani ambao ni muhimu sana au dili fulani muhimu sana ambao itakusaidia sana kwenye uwekezaji. Unajua kuna watu wengi ambao wanatamani kufanya uwekezaji lakini hawajui wanaanzaje, hawajui wanaweka uwekezaji sehemu gani. Kuna mfumo mmoja unaitwa UTT AMIS, kama ushawahi kusikia. Ni mfumo ambao ni mzuri sana kwenye upande wa uwekezaji. Hili ni kama ushauri tu. UTT AMIS ni mfumo mzuri kwenye upande wa uwekezaji kwa sababu kwanza ni mfumo ambao upo chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo maana yake upo kiserikali, unatambulika. Unajua achana mifumo ambayo unaweka kwenye upande wa uwekezaji ambayo ni batili au sio sahihi, ambayo ni ina uzurumu ndani yake. Kwa hiyo kwenye upande wa UTT AMIS ni mfumo ambao naamini kabisa ukiutumia kwenye upande wa uwekezaji itakusaidia sana. Kwanza ina mifuko 6. Sasa ukitamani kujua zaidi au ukitamani kufahamu zaidi juu ya mfuko huu wa uwekezaji, basi unaweza kucomment hapo chini ili mimi nikudirect wapi pa kwenda au nini cha kufanya uweze kufanikiwa kwenye upande wa uwekezaji. Uwekezaji ndio unamfanya mtu kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Matajiri wengi wanaanza na uwekezaji kwanza, halafu matumizi baadaye. Lakini maskini wengi sana wanaanza na matumizi kwanza, halafu uwekezaji baadaye. Kwa hiyo nikuombe basi ucomment hapo kama unatamani kuwa na ile hali ya kuwa na uwezo ya uwekezaji, au unatamani kuanza na mfuko wa uwekezaji wa UTT AMIS. Hebu ni comment hapo chini, alafu mimi nitakwambia uende sehemu gani, nitakudirect ufanye kitu gani ili uweze kufanikiwa. Uwekezaji ni jambo la msingi kama unatamani kufanikiwa kifedha. Basi mimi niseme asante, nikuombe ulike video hii na ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia video hii, na niseme asante.